Tunamwita kuchangia ndugu Baraka Shamte.
CCM oye! Mheshimiwa Rais na wajumbe wa meza kuu, itifaki inazingatiwa. Sifurahi jamani, nachangia tu. Mheshimiwa, mimi nakaa Mji Mkongwe zaidi ya miaka 20 na nyumba yangu ninaokaa iko Mkunazini hapo opposite na Mbuyuni. Bahati mbaya sana matatizo ya Mji Mkongwe mpaka majumba yanavunjika bado hatujalijadili. Watu wanachangia kujieleza wao badala ya kutoa matatizo. Mheshimiwa, tatizo la kwanza Mji Mkongwe, kwanza hii Mji Mkongwe inamilikiwa na mamlaka zaidi ya tatu. Kwanza mamlaka ya Mji Mkongwe wanasema ni yao, manispaa wanasema ni yao, na sasa hivi imeundwa jiji, imeongezeka kofia, wanasema ni yao. Sasa taasisi moja inamilikiwa na zaidi ya watu wane, lakini mkurugenzi wa mamlaka ya Mji Mkongwe mkali, hagusiki, hakamatiki, ana kiburi, hashauriki hata kwa manispaa. Watu wa manispaa wanapopeleka mapendekezo anakataa kama karatasi anavyotia kwenye dustbin. Na kuna watu wanaomba vibali vya kukarabati hizi nyumba za Mji Mkongwe zao wenyewe binafsi, sio za serikali, hawapewi vibali. Na ukitaka watu hao nitakuletea kwa majina. Sizungumzi tumba mimi, nazungumza ukweli. Ndugu yangu Saliboko. Halafu tatizo jingine, mkurugenzi katika mamlaka hii akichaguliwa hukaa kama lile shamba la bibi lake, miaka nenda miaka rudi, watu wanatumbuliwa, wanahamishwa, yeye hahami. Imefika kiwango hata rais anasahau kama kuna mamlaka ya Mji Mkongwe. Sijui inakaliwa na mawaziri au katibu mkuu anaificha, sijui kwa nini watu wanabadilishwa. Mamlaka Mji Mkongwe anakaa kama mirathi yake. Hilo ni tatizo nalo. Jengine, bodi. Unajua serikali zetu saa nyingine inakuwa bahati mbaya, rais anachagua mwenyekiti tu wa bodi, wajumbe wanachaguliwa na waziri. Sasa hapo waziri anapelekewa vikaratasi, mchague mie, mchague mie. CCM ni yangu, lakini katibu wa tawi anaingizwa katika bodi ya bandari akafanya nini? Sie tuliofanya kazi katika shirika la meli miaka nenda miaka rudi, mimi nimefanya kazi shirika la meli wakati wa Enosh Bilal, mimi nilikuwa mkuu wa utawala, nilimfukuza kazi Mwinyi ndugu yako Mheshimiwa Rais, kwa sababu tu aliichukua meli akaipeleka Ngazija na nyama, huku rais anataka kupeleka timu Mombasa, ikabidi ikodiwe ndege. Aliporudi nikamtumbua. Na siku zile rais ni wa Tanzania, akampelekea babake barua, akamwambia kwa hii hurudi. Huyu mtu alioandika barua mtaalamu. Mimi nimemaliza darasa la 8 tuna utaalamu gani? Maliza darasa la 8 56, 57 karani wa uchaguzi, na 82 sasa hivi. Mheshimiwa, uchaguaji wa bodi lazima kama ya uhandisi, wahandisi tele wastaafu wako hawapelekwi. Mwenyewe Mkurugenzi anachangia kupeleka watu dhaifu ili aweze kutumia zile pesa za kigeni anavyotaka. Tatizo hilo lipo, lakini linakuwa limejificha, halionekani. Kuna utoaji wa vibali, mkurugenzi mwenyewe anatoa vibali, sivyo? Nendeni hapa uwanja wa culture mkatizame banda lile liloka kuuzwa chips kwenye uwanja wa culture pale mbele limejengwa. Haya mahali kama pale open space kama ile unaijenga kibali hicho jamani. Kama hiyo haitoshi, Shangani ukipanda juu posta, eneo open space ile ambayo manispaa wangeweza kuweka parking za magari wakapata pesa, kae kwa mtu anatengeneza bustani ya majani kapangisha, ili yule mwenye hoteli atumie lile eneo. Lazima katoa chochote huko kwenye kurugenzi ya Mji Mkongwe kutoa kibali. Mambo kama haya hayendi hivi hivi tu, hayendi tu hivi hivi. Chengine nimeeleza mamlaka tatu, lakini majumba yanayotaka kuvunjika kwa Mji Mkongwe mengi mno. Nampongeza Bwana Mbalu shauri aliotoa, watafuta wahandisi, sio wengine itakuwa tunaingia kama kuna kiposho tupate, lakini hatuna tunachokijua. Utaingia katika mambo ya uhandisi, mimi nipeleke shirika la meli ndio nakujua, na kama nitakaa mie pale apite mtu. Mheshimiwa Kisasi alinipiga viboko mimi kwa kumkatalia simuuzii wakati sheria hairuhusu. Hiyo history ipo. Chengine, mabanda yanayoruhusiwa kujenga vichochoro hivi, vichochoro vichochoro hivi Mji Mkongwe vimetolewa vibali, mtu anajenga halafu anaziba ukuta, jirani yake asipate pa kupita. Uliungua moto juzi juzi hapa Mkunazini, ikawa kazi, magari ya zimamoto yalikuja Kidutani pale, ikashindwa kufika kwenye nyumba, hata ilipozunguka nyuma Mshangani kule, ikabidi isogee mpaka karibu na kwa sheha, ndio ikazima moto. Vichochoro vimezibwa na anayetoa kibali mkurugenzi wa mamlaka Mji Mkongwe Sitoi mimi. Na alafu ile bodi ile ya UNESCO, sijui mamlaka Mji Mkongwe, kuna bodi ile, wanatafutwa watu wale kwa wale, ndio wanaorudia kwenda na wale. Na ile aliuliza hamwendi nyie huko, anakwenda huyo huyo kwa huyo, kwa sababu akiendelea akirudi anampa posho ile iliyopata kule, anamsaidia mkurugenzi apate, hendi mtu mwingine. Mheshimiwa, mimi na mengi sana, lakini naona bora nisije hapa, niwaachie wenzangu waendelee kuchangia. Mimi niko Mji Mkongwe na nyumba ninaokaa ground floor juu kabisa mbovu, naokaa mimi mwenyewe iko Mji Mkongwe mbovu. Na kwa nini mbovu? Na kwa nini mbovu? Unajua Mji Mkongwe hatupati maji ya zao. Kuna visima, nyumba zinaning'inia mapaipu, utafikiri ndio kujengwa gesi. Sasa yale maji yakivuja yale yakiingia kwenye ile nyumba, nyumba ina crack, inaharibika, nyingine imejengewa vyuma, vinapata ukungu wa maji na acid yale. Ndio basi. Kwa hivyo ile dari ile imefanya cracking. Watu wa mamlaka Mji Mkongwe mlikuja na watu mkaitizama, lakini mwaka mzima sasa hivi hakuna majibu. Top floor ni mbovu, inataka kutengenezwa, plus ukuta wa nyuma umepasuka wote. Lakini hapo uchochoroni hapo mkurugenzi mamlaka Mji Mkongwe katoa kibali, linajengwa banda la gari. Kwa hivyo taka huwezi kutupa pale uchochoro wala huwezi kupita. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante sana Bwana Baraka Shamte. Tunamwita kuchangia ndugu Farid.